Karibu nikuletee story ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Nakuletea story ambayo inamuhusu Zuchu. Fahamu kwamba Zuchu kwa sasa ndiye ambaye ana trend sana katika wasanii wa kike nchini Tanzania. Sasa Zuchu bwana ameamua kuliweka wazi hili kuweza kumfanyia surprise mama yake Bi Khadija Omar Kopa. Khadija Kopa anaonekana kama mtu ambaye alikuwa hajui nini kinachoendelea, lakini baadaye akashangaa na kutoa maneno kwamba nini, mbona siwaelewi, lakini baadaye akaona ndinga inaingia pale. Na hii ni gari ambayo ni aina ya Crown, ni aina ya Alphard, yes. Inaonekana kwamba pale inaingia kama unavyoweza kuiona hapo katika picha, lakini anaonekana kama Bi Khadija alikuwa hajui nini kinachoendelea, lakini amemsurprise kama unavyoweza kuona, na Zuchu amefurahi, anaishia gari ya mama yake anafurahia. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Watu wengi wanasema kwamba hivi kweli gari hii ameinunua Zuchu au bosi wake? Sisi bwana tunasema kwamba gari hii ameleta Zuchu, na kama ameleta Zuchu basi sisi tunasema kwamba gari ni ya Zuchu, ameweza kumzawadia mama yake. Na Bi Khadija Omar Kopa ameweza kufurahi sana baada ya kupokea zawadi hiyo na hata kumwombea dua mwanae. Hili ni jambo zuri sana kwa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiwakumbuka wazazi wao katika kuwafanyia yale mazuri. Basi Zuchu naye ameweza kulifanya hilo, kumkabidhi mama yake gari, na Bi Khadija anaonekana mtu mwenye kufurahi, mwenye kufurahia sana. Ijapokuwa katika comments zimekuwa ni baadhi ya comments zimekuwa sio nzuri, kusema ina maana Bi Khadija Kopa alikuwa hana gari. Haijalishi hata kama alikuwa na magari 10 au alikuwa hana, lakini Zuchu yeye ndio ameona kwamba hii ndio zawadi ambayo kwa muda huo anastahili aweze kumpatia mama yake. Na hicho ndicho ambacho chokifanya Zuchu kumzawadia mama yake hiyo gari. Sisi hatusemi kama imetoka kwa Diamond. Diamond ni bosi wake, lakini hii gari bwana inavyoonekana kwamba ni yeye mwenyewe Zuchu ameweza kumzawadia mama yake. Na Bi Khadija amefurahi sana kama unavyoweza kumuona hapo, amefurahi. Lakini mbali na hapo ameweza hata kumwombea dua mwanae, kumwambia asante sana Zuchu, nimefurahi mwanangu. Mwenyezi Mungu akuongezee baraka zote pale ulipotoa. Haya basi huwa ni maneno mazuri sana, kila mmoja anakuwa anatamani aweze kuyapata kwa mzazi wake, kwa wale ambao wamejaliwa kuwa na wazazi wao mpaka leo hii. Lakini kwa wale ambao basi Mwenyezi Mungu alishachukua wazazi, mimi niwape pole sana, lakini msijali kwamba kwa wale ambao bado mko na wazazi, endeleeni kuwajali wazazi, hususan wasanii. Kuna baadhi ya wasanii leo hii wamefanikiwa, mafanikio yao ni makubwa, lakini hatujayaona haya. Kwa wale ambao wasanii ambao mnawajali wazazi wenu, basi hongereni sana, hususan Zuchu, hongera sana, kwani wewe bado ni msanii ambaye bado haujakuwa kivyo, lakini baraka zitakuwa ni nyingi kwa sababu tu umeonyesha wazi kumjali mama yako. Na Bi Khadija Kopa alimpambania sana mwanae, na leo hii basi anaanza kuona matunda ya mwanae Zuchu, na ambaye kwa sasa Zuchu amekuwa akifanya vizuri sana. Asante sana kwa yeye ambaye anaendelea kuangalia Tuty TV, na kama bado haujasubscribe fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa kwanza kupata stori zetu mbali mbali. Kwa sasa naweka nukta kubwa mpaka baadaye nitakapokuletea story nyingine.